Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Hamadi Masauni amesema tayari vyombo vya dola vimeshawatia mbaroni watuhumiwa wote waliombaka binti ambaye alifanyiwa tukio la ubakwaji na udhalilishaji. Na kama unakumbuka, kuanzia Agosti 4, 2024 ndio siku ambayo zilianza kusambaa video zikimwonyesha binti anafanyiwa unyanyasaji, lakini pia alikuwa akibakwa na kulawitiwa binti mdogo ambaye umri wake haujazidi miaka 20 na inasemekana anaishi maeneo ya Yombo Dovya. Na Mheshimiwa Waziri Masauni amethibitisha kuwa vijana hao wameshatiwa wote mbaroni leo Jumanne tarehe 6 Agosti 2024, na taarifa hizo tumezipata kupitia Mwananchi Digital, ambapo walifanya mazungumzo na Mheshimiwa Waziri Masauni kwa njia ya WhatsApp kwa kutuma ujumbe mfupi ambao unaonyesha wakimuuliza Mheshimiwa Masauni kwamba endapo wameshawatia mbaroni watuhumiwa wote, na Mheshimiwa Waziri akajibu kwamba tayari. Alijibu kwa ufupi tu neno tayari, ikiashiria watuhumiwa wameshapatikana wote, na Mheshimiwa Masauni hakujibu maelezo marefu, ikionekana pengine alikuwa katika mkutano. Na kama unakumbuka stori nzima ilivyokuwa hadi polisi kuingilia kati na Mheshimiwa Waziri wa Ustawi wa Jamii Mheshimiwa Dorothy Gwajima akahusika katika hivi. Ni kurejesha kidogo nyuma stori nzima ilivyokuwa hadi kufikia kukamatwa kwa watuhumiwa wote ambao wamehusika katika tukio hili. Kufuatia kusambaa kwa picha za mwanamke aliyedaiwa kufanyiwa ukatili wa kijinsia na kuzua taharuki mitandaoni zikimwonyesha kwamba mwanamke huyo akifanyiwa vitendo vya udhalilishaji na takribani ya vijana watano, polisi imetangaza uchunguzi rasmi huku wakionya wanaoendelea kusambaza picha hizo. Polisi inasema kwamba inachunguza tukio hilo lililotaja kuwa ni la kinyama sana na kulaniwa, huku ikitaka picha zake zisiendelee kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Na mbali na polisi kukemea kusambaa kwa picha hizo, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wanawake Dorothy Gwajima naye amesisitiza kutosambazwa kwa picha hizo ili kumsaidia muhusika kisaikolojia. Mtandao wa kijamii wa X ndiko ambako taarifa hizo zilipoibuliwa, huku kukiwa na picha mbalimbali zinazomwonyesha mwanamke huyo akiwa na vijana waliomzunguka katika chumba kimoja. Hata hivyo, tukio hilo lenyewe linadaiwa kuzongwa na simulizi mbalimbali baada ya kuwa na uvumi mkubwa, lakini pia na kusambaa kwa klipu, lakini pia picha zikimwonyesha mdada ambaye alitokea Yombo Dovya maeneo ya Buza akifanyiwa ukatili na vijana zaidi ya watano. Taarifa zilipatikana kutokana na social media baada ya baadhi ya viongozi na watu ambao wanatambua thamani ya mwanamke lakini pia mwanadamu kwa ujumla kuposti na kulia kilio ambacho na kueleza juu ya kusikitishwa na kuguswa na tukio hilo. Na miongoni mwa watu ambao walizungumzia ni pamoja na aliyekuwa meya wa jimbo la Ubungo na wengine kibao ambao waliguswa na tukio hilo, bila kusahau Mheshimiwa Dorothy Gwajima baada ya kuona posti ile alikomenti maneno mazuri na kutia hamasa. Tukio limekuwa kubwa baada ya uchunguzi kuendelea kufanyika na wale watu kuendelea kufuatiliwa. Hatimaye jeshi la polisi rasmi limetoa taarifa likisema kwamba jeshi la polisi limekuwa likipokea simu nyingi kutoka kwa waandishi wa habari wakiuliza tumefikia wapi, tumefikia hatua gani kwenye uchunguzi wa video iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha tukio la binti aliyefanyiwa kitendo cha ukatili. Jeshi la polisi lingependa kueleza kuwa uchunguzi unaendelea vizuri na wananchi waendelee kuwa na subira, kwani taarifa itatolewa baada tu ya kukamilisha yale ambayo sheria za nchi zinavyoelekeza. Pia jeshi la polisi linatoa wito sote kwa pamoja tuendelee kutafakari namna tunavyoendelea kujadili jambo hili na tunavyotoa maoni kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vya habari. Je, hatuendelei kumtonesha dada huyu, binti huyu majeraha alionayo moyoni? Je, kwa kuendeleza hayo familia yake hatuendelei kuijeruhi kisaikolojia? Na pia tuendelee kusisitiza mwenye taarifa ya ziada atuwasilishie.
Kwa njia iliyo sahihi kwa kutumia mifumo iliyopo bila kuendelea kumuumiza. Aidha, tunaendelea kuwashukuru wote wale ambao waliotupatia taarifa mbalimbali. Huo ndio uzalendo wa dhati wa kuchukia vitendo vya kihalifu kama hivi. Imetolewa na David A. Misime DCP, msemaji wa Jeshi la Polisi makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Lakini jeshi la polisi limesisitiza kwamba watu na waandishi wa habari waendelee kutumia taaluma yao kuwasilisha kwa njia ambayo haitomwathiri muhusika wa tukio hilo, kwa sababu kwa yote yaliyotokea yanaendelea kumuumiza muhusika wa tukio hilo, kwa sababu kitendo alichofanyiwa ni cha kinyama na sio cha kiubinadamu wala kiungwana. Tutaendelea kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kuhusu binti huyo ambaye bado mdogo sana kwa umri ambao umetajwa hapo, na akiendelea na kwa tukio lilomkuta, bila shaka kisaikolojia atakuwa ameathirika sana. So unachotakiwa kufanya hapo ni kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Kama hujawahi kubonyeza maandishi subscribe, na kusisitiza bonyeza neno subscribe hapo, na utakuwa ni mtu wa kwanza pindi tu ambapo tutaendelea kutuma mwendelezo wa taarifa hii, lakini pia habari nyingine kibao zitakazokuwa zikitufikia hapa hapa 7 Crown Media. Enjoy the day.